WAY TV, sisi ni njia.
Mambo vipi? Nipo na Mama Yanga siku nyingine tena. Karibu Mama Yanga.
Nishakaribia.
Mama Yanga anasema ameshakaribia. Jana bwana, mtani wako papatu papatu sana yani kwa mbinde jioni jioni anaweza kushinda kwa goli moja ambalo lilifungwa na Baba Kasala. Na pia anajinasibu kwamba anakufikia pale na anataka akutoe kileleni. Unamwambia nini mtani wako ajaye?
Kwa kunitoa kileleni hawezi kunitoa kileleni.
Ndio.
Nafikiri jana ulivyoniuliza nilikwambia mimi mpira naupa dakika 90. Na ndio ilichotokea jana. Dakika 81 mtani akapata goli la kwanza. Ndio ilivyo, wamepambana kwa kweli, walistahili kupata ushindi.
Mtani anasema bwana, sasa hivi umempita kwa pointi 7 ila ana mchezo. Umeona? Na anasema kwamba wewe una pointi zake 3. Umeona? Yaani wewe una pointi zake 3 ambazo ana uhakika anachukua mkononi mwako.
Hiyo hawezi. Hawezi. Mzunguko wa pili si umekaribia? Mwezi wa 4 hawezi, naweza nikampiga 7.
Mtani wako unaweza ukampiga 7.
Yaani naweza nikampiga 7. Yaani ajipange kweli kweli.
Unajiamini nini mpaka kusema hivi?
Najiamini na kikosi kizuri. Wachezaji wangu wote nawaamini ni wazuri.
Unajiamini una kikosi kizuri na unatamba kwamba utampiga mtani wako 7.
Nitampiga kwa mara nyingine tena 7.
Lakini sasa tukiangalia kwamba wewe bwana, ukibadilisha tu kipa inakuwa mtihani. Katika kikosi chako ukibadilisha tu kipa ni mtiti.
Sio kwamba nikibadilisha kipa inakuwa mtiti. Kipa yoyote hata aliyesajiliwa Yanga anatakiwa apewe nafasi ya kucheza. Kwa hiyo leo hii ukisema umpange Diarra tu kuna kuumia. Sasa nafikiri Diarra akiumia atakaa nani? Sasa wale makipa waliopo wajitathmini, hasa Dida. Dida ajitathmini sana.
Metacha Mnata.
Metacha Mnata ajitathmini sana.
Metacha Mnata ajitathmini sana, maana anaweza akapoteza namba mbele ya Abdul Twalib Mshery, si ndio?
Kwanza mimi asipokuwepo Diarra siku zote huwa akikaa Mshery kwenye lango la Yanga wanakuwa na imani kubwa sana. Na muamini yule mtoto golini anatulia.
Sasa kwamba kuna tetesi baada ya Diarra kutoka AFCON, mataifa ya Kiarabu yanamtaka. Na tunajua kwamba mataifa ya Kiarabu yakitaka watu katika timu hizi zetu hizi Simba na Yanga hapa nchini au timu yoyote Afrika ambayo sio ya Kiarabu, wana uwezo wa kumng'oa. Labda sasa hivi ndio tumeona kwamba Mamelodi ana uwezo wa kubiti nao watu na ni Waarabu. Wanasema Diarra anatakiwa. Sasa mpo tayari kwamba kumpoteza na kupata mbadala wake, kwa sababu tumeona Mayele ameondoka na bado mpaka sasa hivi mbadala wake hajapatikana.
Unajua ni nini? Hata huyo Diarra wakati anakuja Yanga hakuna aliyemuona kwamba Diarra ni kipa wa namna hiyo. Watu wengi wamekuja kumfahamu akiwa Yanga. Mpira ni biashara. Kama itapatikana timu inamhitaji, wakafikia biashara nzuri na viongozi, wanaweza wakamwachia. Mpira ni biashara. Kama wanatoa pesa nzuri na viongozi wakarizika naye, wanamwachia, tunatafuta kipa mwingine.
Kwa hiyo mpo tayari kukaa nao chini na kufanya negotiation kwa ajili ya kumwachia ili mzigo uingie?
Wako tayari kukaa na viongozi kama kweli kuna ofa itatoka. Watakaa na viongozi, watakaa, wataongea, wataelewana. Wakifikia bei anao viongozi wanaoitaka watamwachia, kwa sababu naye anatafuta masilahi yake.
WAY TV, sisi ni njia.